Kuwafunga ni kawaida kawaida, sema inatuia vigumu sasa hivi toka aingie kocha Edna Lema kama mchawi yule kocha. Timu lao bovu kabisa. Ukiangalia timu ya msimu wa mwaka jana na mwaka wa juzi walikuwa nzuri. Unajua huyu Precious huyu ambaye anapiga mguu wa kushoto alikuwa kwao, sisi tulimuona kwao kwamba mzuri, lakini yuko anacheza na timu isiyokuwa na malengo, tukanyakua. Na hata ukimwangalia yule mwingine nayo striker wao yule Pacome tunamuita yule, nayo tunaweza tukabeba kwa sababu ni mzuri lakini ukiangalia zaidi ya kule beki tu nyuma umemwona nani Igwe sijui nani, basi wengine wote wa kawaida. Lakini tunashangaa kwa nini ugumu tumepata kushindwa kuwapiga goli 4, 5, 6 tumeshindwa. Mwaka jana mwaka juzi walikuwa na timu nzuri, lakini umeona walikuwa wakiingia wanachezea tatu na wale wengine tatu. Actually sisi tuna timu ya pamoja na timu iliyokuwa na wachezaji wataalamu wazuri, lakini anatupa tabu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba huyu kocha Edna Lema sijui ana mizimu gani. Kwa nini tumemfunga kwa tabu, kwa ugumu? Kwa nini tunamfunga huku tunabeza panado? Na timu nyepesi. Tumekuja, nadhani amekuja na approach yake labda ya dabi kuja kufanya maamuzi kwamba asifungwe, lakini pamoja hajafungwa tulimuona akija golini mara kwa mara. Zilikuwa hatari nazo zinafika kwetu, lakini tulishindwa kufungua beki zao na kutengeneza nafasi na kukosa za wazi. Kwa hiyo hilo tumesikitika, lakini alhamdulillah tumewanyuka.
Bwana Mzaramo walikuja hapa katika uwanja wa KMC wakasafisha uwanja na wakadai ya kwamba wametoa mapaka na kila kitu, kila watakapokutana na nyie zahama itaanzia hapo na kuendelea. Mtoto kautaka kweli yale mara ya mwisho alisema wamekuja geto na lazima tutawafanya kile ambacho wamekitaka. Tumeshuhudia pengine labda kwenye kufagia kwao kile walichokuwa wanakidhania kimewaponza au walichokitarajia ndicho sicho.
Hapa watapakimbia, si hapa kwetu. Na kiukweli kabisa mtu wa mpira yoyote ukiangalia kikosi chao na uwanja ulivyo, uwanja ujue umebana, umebana upande wa hivi, lakini umebana na urefu kote umebana. Sasa kwa wachezaji wao ile mpaka aseti aseti kina Aziz Ki, aseti aseti ndo apige. Ukiseti moja hapa mtu kaupitia kaondoka nao. Pacome atakapiga chenga ya kwanza, ya pili, ya tatu, akafunge kwa hapa, akipiga ya kwanza watu wameupitia. Ile Nzengeli sijui nini na nini, Aucho ile aseti aseti apige pasi ya mwisho kwa hapa hatoweza. Kwa hiyo mimi na hakika hapa watapakimbia. Nyie muda, sisi ni watu tutakutana tu, lakini sisi tumepata tabu uwanja huu, lakini unaona sasa hivi kwenye uwanja huu tunafanya makubwa kabisa, pasi zinaonekana fupi fupi, lakini hawakai. Mara kwanza kama nakumbuka, watu walikuwa wanasema Charles Ahoua anaonekana mbovu, lakini sio mbovu, hii pichi Charles Ahoua kazoea ile kuchukua mali, kukaa na mali, kupunguza wa kwanza, wa pili akivaba naye anachukua. Lakini sasa hivi unamuona akigusa kachia, katoka hapa kachukua, kaja kapunguza mmoja, kapiga pale, anafanya makubwa kila siku, unaona anaibuka man of the match yeye. Kwa hiyo sisi uwanja tushauzoea. Kwa hiyo wao wanaokuja, lakini kwenye ubaya ubwela unatakiwa utimie. Wale wana tano mfululizo wanapasuka, tano mfululizo wanapasuka. Hichi ni kimvuli tu wamekuja kujifichia, lakini hawana quality ya wachezaji. Wachezaji wao washakwisha. Umeona masozi zao zimekuwa shagala bagala. Ndio maana leo hata fullback yao ya kulia Otuhula unamuona trip shamba trip gereji. Akicheza mechi moja mechi tano acheze, ina maana ile kwisha kwisha. Na vile wanavyofanyaga kuwapiga ndano, basi ndo zaidi wanakuwa mahututi kabisa. Kwa hiyo ina maana tukija kwenye quality, sio uwanja huu tutaperform vizuri tu, na wala hatuna wasiwasi nacho. Walichosafisha kama wamesafisha haina shida, na wasafishe, si hatutegemei uchawi, si tuna quality kubwa ya wachezaji.
Bwana, tutarajie, maana Simba wanaonekana kama wamewaka na wamewaka sawia.
Sio kama wamewaka, Simba amewaka. Kumpiga mtu nne kwenye hichi kifuu sio masiala. Kwa hiyo ukisema kama wamewaka, wakati ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wana perform vizuri toka ulivyoanza kuwaona, tokea mzunguko huu unaokuja, kila mchezaji mzuri. Unamuona. Sasa wale wachezaji wanaokosa kosa magoli kwenye viwanja vingine vikubwa, hapa watafunga wapi? Nani atamwacha abakie na kipa? Huko wanabakia makipa hawafungi. Hapa tunakwenda kwenye jambo kubwa, dirisha dogo, kwa sababu watafukuzana sana, watafukuzana sana.
Bwana, kituo kinachofuata ni dhidi ya Pamba. Tutarajie mnyama kuendelea kusalia pale pale kileleni.
Tunaenda kuwapiga chawa wao na wanasimba tutatoka utu kwa nguvu. Sisi wazee wa ilipotupo, wazee wa ilipotupo, tutatoka kwa wingi kuhakikisha kwamba tunajaa Mwanza Tunaungana na wenzetu kina Philbert Kabago kule na kuhakikisha tunachukua pointi tatu. Malengo ya Simba sasa hivi kila mechi ni lazima tuchukue pointi tatu, lakini anapokaa vibaya na ushindi mnono, anapokaa vibaya na ushindi mnono, kwa sababu tunajua tuna vita kubwa. Wanasimba wote dua zao muhimu sana kuhakikisha kwamba tunaweza kupata ushindi mkubwa, lakini tunaweza kupigana nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kila mwana Simba ajue kupambana kwenye Simba kupata pointi tatu ni jukumu lake, asimtegemee mwingine. Washawishi na wenzio ulio kila matawi wajitahidi wafanye yao wanayofanya, dua zao na nini. Simba tuna vita kubwa. Tumecheza mechi Kigoma, imeonekana baada ya mechi kwisha goli tumepata magharibi kabisa, umeona. Basi azana inalia, lakini tumeona wachezaji wa timu pinzani walilala chini kama wameikosa fainali, lakini walikuwa wanabebwa makwapani wanalia. Kwa hiyo ina maana hapo tumeona jinsi gani kwamba kuna vitu vinaendelea. Sisi tunajua kuna ile bonanza ile inahama kila sehemu. Bonanza ilikuwa kule inahama kwa KMC, ilikuja inaenda kwingine. Kwa hiyo sie pamoja na hivyo ubora wetu tutadhihirisha tukiwa uwanjani na siku nyingine.
Shukrani sana Mzaramo.
Haya, asante sana.